Ya, tupo katika maeneo haya tunasema site kwa kimombo, mahala ambapo ni uwanja huu wa Talanta Sports City Project. Ni mradi mkubwa wa serikali ambao unaendelea kwa sasa na kwa hakika unatazamiwa kukamilika ndani ya miezi kadhaa zijazo. Tupo katika jiji kuu la Nairobi ambapo shughuli babu kubwa kwa hakika inaendelea, lakini zaidi ya yote waziri mwenye dhamana michezo, vijana na utamaduni amefika, kwa maana Bwana Salim Mvurya, kwa ajili ya kukagua mradi ambao unaendelea kwa sasa. Ni mega project ambao tunasema chini ya serikali hii ya awamu ya tano, na kubwa zaidi ni kile ambacho wale mainjinia wahandisi kwa maana hawa China wanafanya katika eneo hili. Kusema la kweli, ni uwanja wa kisasa, ni uwanja wa kipekee, uwanja ambao kwa hakika utabeba, utashibisha mashabiki takriban 60,000, na pia vile vile kuna maeneo mbalimbali, kuna maeneo jukwaa ya mashabiki, kuna jukwaa la wale wageni waheshimiwa na wale ambao ni vigogo wa kweli kweli, kwa maana VVIP. Kwa hiyo kubwa zaidi kwamba hawa waliofika hapa wengi wao ni waandishi wa habari, na pia vile vile kuna vyombo vya dola vipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuona kwamba mambo yote iko sawa. Kunapozungumzia idara ya usalama, unazungumzia wanajeshi pia vile vile wamehusishwa pakubwa katika kufanikisha hayo yote. Kwa hiyo tutakuwa tunaingia kule ndani pia vile vile kwa ajili ya kukuonesha yote yanayoendelea katika uwanja huu wa Talanta Sports City, uwanja jipya zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kumbuka kwamba Tanzania, Kenya na Uganda ni wenyeji wa michuano ya CHAN, pamoja na AFCON 2027. Kwa hiyo wao wanajenga ya kwao, Uganda wanajenga pale Hoima kaskazini mwa nchi, na pia kuna Namboole uwanja ule wa Mandela, na pia vile vile kuna uwanja wa Nakivubo. Kwa hiyo Kenya kuna Nyayo, Kasarani na uwanja huu wa Talanta. Kwa hiyo tunasubiri kuona mambo itakwendaje katika taratibu za kuweza kutembea hapa ndani tukiongozwa na waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Salim Mvurya. Keep it. Hii ni Habari 254.
Ni mashuhuri. Kwa hivyo kuna kazi nyingi inaendelea, kwa sababu hata jengo mahali limefika bado litaendelea tena juu kama mita zingine 20 ili kuzidi kukamilisha. Kwa hivyo tuna imani kwamba kufikia Disemba kazi hii itakuwa imekamilika. Kwa hivyo kujibu swali tu la ndugu yetu hapo ni kwamba kuna kazi karibu zote zinaendelea hapa. Kwa hivyo tumefurahi na tutaendelea kutembelea ili kuhakikisha tunaweka msukumo mzito ili kazi hizi ziishe kwa wakati unaofaa. Najua kwamba mashabiki wengi sasa wanafuatilia sana maendeleo haya kwa ukaribu, kwa sababu Kenya ni nchi ambayo imepata nafasi nzuri hivi sasa ya kuandaa dimba ile ya AFCON 2027, lakini pia ile ya CHAN ambayo itakuwa mwezi wa August. Kwa hivyo wale mashabiki wengi wa Kenya wanafuatilia kwa karibu, na mimi kama waziri wa michezo nataka kuwaeleza Wakenya tuendelee kufuatilia, lakini pia tunaweka msukumo ili kazi hizi ziweze kukamilika kwa wakati mzuri na tuweze kuwa na maendeleo mazuri kwa soka na talanta na wetu katika nchi yetu.
CS, unaweza zungumzia kidogo kuhusu Nyayo Stadium? Najua kwamba iliweza kukamilishwa, lakini are there any updates of vitu zozote zinaweza kuwa added with regard?
Nyayo Stadium basically, wakati tulikuwa tumetembea kule, kuna maendeleo makubwa. Ile chumba ya kubadilisha ama changing room zilikuwa maofisi ya CAF. Kiwanjani kwenyewe nyasi ziko sawa, magoli yako sawa, kila kitu iko sawa. In fact siku hiyo tulikuwa tunafikiria tunaweza kucheza mechi wakati huo tulikuwa tumetembelea. Kwa hivyo pale katikati ya kiwanja kumekamilika. Kazi kubwa ilikuwa yale taa ya nje ili ya kuweza kumulika, na hayo pia ni yashakuwa fixed. Nafikiri kuna moja au mbili ambayo inaongezwa urefu ili waweze kumalizia kabisa. Kwa hivyo kazi hizo zishakamilika. Kule Kasarani kama nilivyosema, pia kuna kazi zimekamilika kwa VVIP pale kwa kiwanja. Wakati tulitembelea na nyinyi, nyasi zilikuwa zinaendelea kuwa nzuri, sasa zimekuwa nzuri zaidi, magoli yamewekwa Na pia kuna viti upande ule wa roof pia umeshughulikiwa. Kwa hivyo kuna maendeleo mazuri, lakini kwa sababu nitatembelea huko juma lijalo, nitawaalika ili tuweze kuona tukiwa na nyinyi yale maendeleo yamefanyika kule.
Waziri, waziri,
Maybe one question.
Yes.
Maybe just one question.
nauliza from a sporting point of view, wewe kama waziri unaona kama inaweza kuwa legacy project kwa uongozi wa Rais Ruto? Unaona kama legacy project?
Yeah, this is a legacy project for His Excellency the President, and it is also a legacy project for our youth in the country, because this facility here will be done with the international standards, and it is the first of its kind. And therefore, this is a true legacy project of His Excellency the President. And even here we have over 2,000 youths or employees who have been engaged here, and they have been engaged. They will continue with this project until the end, and therefore it has also created employment for Kenyans in this particular period. Yeah, thank you very much.
One question, one last question.
Yes.
It's building is one thing, maintenance is another. We want to maintain our grounds, and the biggest challenge is grounds sharing. We are having athletics in the same stadium with football. People are throwing javelin in the same stadium. For us to maintain these grounds, is there a way the government is working on probably a way?
You see, my friend, that is fine. You see, doing the infrastructure is one thing, and we'll be coming back to you with a very clear strategy on how all the infrastructure, this one and others in the country, how they are going to be managed, how they are going to be maintained, and we will have a good framework, which will be accommodating all the ideas.
Tunaendelea na mikakati ya CHAN AFCON.
Uwanja uko salama.
Yes.
Kongole kwa serikali ya Kenya, maanake ni wao ndio wanafanya hii kazi.
Sure.
Heri kuona kazi inafanyika kuliko kazi imesimama.
Very, very good.
Tuko na muda kidogo sana kwa sababu mwaka 2027 imekaribia huko mbali. Tuko mwaka 2025, kwa tuko na miaka kama moja hivi. Next year hii mwaka ujao hii stadium inafaa ikuwe imeisha, lakini napendezwa na kuwa kazi inaendelea na wanakandarasi ambao walipatiwa hiyo kazi ni watu ambao wana uzoefu na wanajua kazi yao, na nina imani wataweza kuimaliza kwa wakati ufaao.
Ambapo unaweza kuwa upande wa juu lakini unaona umekaribia wachezaji, manake hakuna ile running track.
Aha.
Kwa ajili ya rugby and football, it's a modern stadium, very nice design.
Aha. Now, maybe your expectations as a LOC member, LOC member, that is, in terms of 2024 CHAN and 2027, what should you expect?
Now we should expect an exciting tournament. We have a very good draw both for Group A and Group D, which will be Nairobi. As you know, Group A, we have Harambee Stars, we have the Atlas Lions of Morocco, we have Zambia, Chipolopolo, and of course Angola, the Antelopes, DRC Congo in that group. So it will be a very good group, and also Group D, Nigeria, Senegal. Senegal, the defending champions. So to have two strong groups in Nairobi really is going to be a good experience for the fans and a good curtain raiser for 2027 AFCON, which will be played right here. My prediction is we could see the final being played here because it's the most modern stadium, 60,000 seater, modern facilities. Look at the neighborhood, it's a football crazy area, Kawangware, Dagoretti, Kibera. So filling this stadium will not be difficult because it is right in the home of football.
Now, economic advantage to the people of the Republic of Kenya, maybe.
A lot of advantages. You see all these construction workers, they have been employed, Kenyans, to do the technical work here, the manual work. Has employed quite a number of people. And again, if you look at the supervision of the construction being done by the Kenya Defence Forces, our own soldiers. So it has really given a lot of people gainful employment. And in the future, it will bring a lot of
You see? Niaje mtu yangu bana? Kazi vipi bana? Muhimu sana bana. Hapo sembe lazima mtu yangu. Bila sembe mambo hayaendi bana. Zote sasa, zote. Zote. The main experts when it comes to infrastructure or stadium construction. And honestly speaking, we're going to see how it's going to pan out in the near future. Let's carry on. Hello. Yes. Maafisa wetu pia wanafanya kazi hapo. Kuna kazi safi sana hapo. I don't know, this is the second or third floor, most probably. Wow.
Beautiful, ladies and gentlemen. You can see how beautiful this is.
Kongaboli.
Yes, hey, young man, how is the process? What can you say about this noble facility?
If this facility and what we have seen there can be really actualized and come into fulfillment, we're going to see one of the best stadiums in Africa.
Yes. Wait. Yes, one of the best.
One of the best stadiums in Africa. Yeah.
So far, the percentage, what can you give the constructors so far?
Almost at 50%, but the main work, I guess it's the main work not yet started, but so far so good.
Thank you. Let's carry on. Wow. Yeah. Jamaa wangu sana huyu.
Wakadeliver hii kitu vile iko, inakuwa tutafurahia finali 2027 hapa Kenya nyumbani live.
Ni Kenya.
Final hapa. Tanzania wanaweza chukua.
As you can see, it is color coded green. This one is safe, this one is safe, this one is safe, and this one is safe. And for this one, the one are color coded red are not safe. As you can see, this one is flattened, so it is not safe. This one also is flattened. This is loose end. This one, we don't recommend on site. Then this one is unfastened. As you can see, this one is loose, so we don't recommend them on site. Then this one has a missing wire, this one. So if one is missing, so we don't use it on site.
Bwana. Hurry up. Oh. Sawa sawa.
So this is the types of fire prevention. We have on site. We have the token in case of fire, you can use the hand. We also have fire extinguishers in case you need to break a door, you use the axe. These are fire hydrants, you how you use it. And in case of injury, we have different, how we handle different first aid.
To report the concept design of the decoration to Your Excellency.